Nachukua hii nafasi kumpongeza Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kwa kutoa mwelekeo ambao tumekuwa tukiusubiri na hamu na gamu. Kama jamii tumetumiwa kama tishu na huyu mzee ambaye anatoka eneo la Nyanza huku, wametukandamiza, wametudharau, wametuumiza, na wakati ya kutoka katika minyororo ya watu wa babe, watu wajiona kwamba hao matajiri ndio wanataka kuongoza hii nchi na kukanyaga maskini, huo wakati umefika kwa kikomo. Napongeza Mheshimiwa Naibu wa Rais Dr. William Ruto, asante kwa kuungana na sisi kama azimio moja ama kikundi kimoja ka coalition. Tuko tayari kutembea na nyinyi na tutadeliver mahasla kila mahali eneo la Kenya. Na kumalizia ni kuwaambia watu wa Azimio, haswa watu wa mbolea wa DAP Kenya, nyinyi hamuna mjadala, nyinyi hamuna sera. Muambie watu wa Bungoma haja sera yenu nyinyi, because sisi tunaelewa nyinyi your political projects mlinunuliwa na huyo mzee Atwoli, na wewe mzee Atwoli nataka tukuambie kwamba siku zako zimefika. Tutakanyagana na wewe. Ulisema Weta hata tembea hii Bungoma, tunakungoja hii Bungoma tukunyorosha asubuhi na mapema.
Wakati Mheshimiwa Raila Odinga tulikupigia kura mwaka 2013, tukakupigia kura mwaka 2017. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe Western imekuwa ni constituency yako. Wakati ulienda kufanya handshake kule Nairobi kwa State House, maendeleo yote haukukumbuka kuleta Western. Maendeleo yote uliyapeleka kule Luo Nyanza. Barabara kule zikajengwa vizuri, wakaweka kule viwanda, wakatengeneza ile port kule Lake Victoria. Hakuna hata mradi mmoja Mheshimiwa Raila Odinga uliona kwamba Western kama constituency yako inastahili kupata. Na kwa hivyo watu wa Western, nataka niwahimize leo, tulipiga kura kwa miaka 10 tukimpigia Raila Odinga, lakini alipopata nafasi ya kula mkate alichukua mkate wote, akasahau kwamba pia ninyi ni watoto wake. Mara ya tatu tena mkimpa, kumbukeni aliyekusahau mara ya kwanza, mara ya pili, hii mara ya tatu atakuona kama kinyangarika. Sisi kama watu wa Western hatutapotea tena, tumpigie mtu kura ambaye akishapata nafasi anasahau kwamba sisi pia ni watu wake ambao anatudhamini.
Ningelipenda kumshukuru party leader wetu Bwana Moses Masika Wetangula kwa yule wakati ambao alichukua kutafuta mrengo ambao tunaweza ingia alafu tuendeleshe siasa zetu. Wananchi wote wa Bungoma, wananchi wote wa Kenya, mwe tayari tuingie katika hii mkondo na tuendeshe siasa zetu. Asanteni sana.
Ni Baraza MCA wa Lwandanyi, kijana wa mkono wa naibu wa rais, na sasa politics local, tena ni kijana wa mkono wa Weta. Nataka niseme yafuatayo. Jana mliona earthquake, na hapa Western sasa tsunami inakuja, kwa sababu viongozi ambao tulikuwa tunawaambia watupatie mwelekeo. Na mimi wacha niwaambie, sauti ya mwananchi ndio sauti ya Mungu. Wananchi wa Bungoma walikuwa wanataka na kwa nia ya hamu na gamu kwamba sisi tupewe direction, na jana tuliona direction, na tunaomba watu wa Western, adui wetu wa kisiasa, we have got only one common enemy, na hiyo enemy ni Azimio na DAP hapa Bungoma. So sisi we are going to work together, tuko naenda kuuza sera, sera ambayo inapeleka watu kwa serikali kutokea Mount Elgon hadi Bumula. Sisi zote tunaenda kutembea na Hustler Nation na bottom up, pesa mfukoni. Sisi tusidanganyane. This time round we are moving as a people of Kenya, one agenda. Agenda ni kuingia State House.